KBC, Citizen, if you are ready, members of the press, I say we are scared. This BBI is an animal that we don't understand. So I think you all have heard that the intention of the president was very good, even Raila Odinga, it was very good intention. But now the things that are put inside ni kama kununua unga ya jogoo, utoe unga ya jogoo ubaki na packet, alafu ulete unga ingine sasa ile imesiagiwa kule Korogocho. Everybody will say jogoo, but inside the unga is different. That's exactly what is happening. We are given BBI that is cooked. Mnanisikia? Have you heard from the lawyer? Ama hamsikii? This is what is happening. And let me tell you this. The president of this country is a peace-loving person. We know it. The handshake was meant for peace. Actually, there was no extension of anything else. It was just peace for the nation. But now it has led a birth in many, very many things, hatred, whatever. Now, our advice, our advisors, and I want to ask Joy and our legal advisor here, Mauro Higa, do we accept this thing?
No.
We will not accept it. The way it is, it is scary. Mnanielewa? Let us reject this thing until it is made properly. Hii kitu sasa si mzuri. Vile iliongewa na president imewekwa information ingine ingine ingine, hatutaki hiyo. Hiyo hatutaki. Na ile tunapewa kidogo kidogo. So the members of the press and my fellow bishops and the Kenya National Congress family and all the partners, we are here to address this issue. We have a written document here which I've signed to release it to the members of the press from media houses. And I think the time, because you had given them time about 12 o'clock, they were just in timely. I would be very happy to be organized now by Kaminoa so that we can give our press release, which is written here. We read it. Huh? Huh? Wako tayari? We can do it here. Asante. Sisi tumeungana hapa. Majina yangu ni Bishop Stanley Michael Michuki. Mimi ndio mwenyekiti wa Kenya National Congress of Pentecostal Churches, kanisa za kiroho katika Kenya. Tuko katika kaunti 40 na tuko na umbrella bodies zingine ambazo ziko hapa zimewakilishwa, na tumekusanyika hapa tukiwa viongozi wa makanisa mbalimbali. Upande wako wa kushoto tuko na Archbishop Andoyo, upande wangu tuko na Secretary General Bishop Dr. Moiro. Tuko na viongozi wote kutoka na Murang'a, director wa Congress ako hapa, Bwana Mwenda, na wengi tuko hapa wengi, women representative this country tuko hapa zote hapa. Na kitu imefanya sisi tukuja hapa katika Nairobi Bible Pentecostal College ni kwa sababu ya uchungu ambaye tumesikia. Tumeona nchi yetu imevamiwa na mambo mengi, imevamiwa na nzige, imevamiwa na coronavirus, imevamiwa na BBI ambaye hatuelewi na hatuambiwi ni nini, imevamiwa na mambo mengi sana. Na hivyo tukasema ya kwamba ni vizuri tukutane sisi kama viongozi wa makanisa, kwa sababu kama hatuongei ni nani ataongea? Sisi tunaongea kama mabishop na tuongea pia kama wananchi wa nchi hii, tunaongea kama wazee wa nchi hii, na tunaongea tukisema ya kwamba mambo ambayo tumeiona ni mambo ya kushangaa, ni mambo ya kuogopya. Tumesikia president wetu alituambia vizuri sana wakati walishikana na former prime minister, wakasalimiana, wakasema hii ni mwanzo wa bridges ya kuwa na amani.
Tumefurahia na tukaona ni mzuri, lakini ilipituka sasa wanasiasa wamechukua hiyo kitu kuwa ni chuki. Tumewaona katika mikutano wakizozana na wakitukanana. Kwa hivyo inaonekana hii BBI imegawanywa na imetobolewa mashimo, imewekwa vitu vingine ambao hatuelewi. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunasema BBI ya uchokozi, BBI ya chuki, BBI ya magonyako hatutaki. Tunataka BBI ambaye president mwenyewe aliongea siku ile, alisema tushikane pamoja, kila kabila iwe inaenda pahali inaweza kwenda kufanya kazi, ununue shamba pahali unaweza kununua shamba. Lakini vile tunaona hii si ile president na Raila walisema, hii ni tofauti. Na kwa hivyo tunasema kama kanisa hiyo BBI tumeikataa. Ni kweli Rongo? Tumeikataa. Hatutaki hiyo BBI ya vita, hatutaki. Tunataka BBI ile ambaye ilianzishwa na President na Raila. In Kenya National Congress of Pentecostal Churches, we are 40 counties in this country represented as Kenya National Congress, and we have in Kenya National Congress of Pentecostal Churches, we are press conference which has been prepared after discussions from our stakeholders, our lawyers, professional lawyers.